Bwana Spika, kwa majina ni Ronald Wanjala.
Sauti tu.
Mimi ni mtu wa one term. Na nimeona Mzee Atwoli pale Western na watu wengine wenye hawana mwelekeo. Atwoli, kazi yako saa hii, umri ya Atwoli bado ananunua diaper. Na anatuambia hapa ati sasa tuende tukasupport William Ruto. Mzee Atwoli, tafadhali. Wewe umri yako ni kukaa nyumbani ufanyiwe massage. Lakini kutuambia sisi hatunataka kutupea direction. My friend, this time round wewe kula pesa yako vizuri uende nyumbani. Huyu mtu amejaza mapesa kwa maakaunti, kila akaunti ako na pesa. Ati anakuja kutuambia wasichana saa hii ukitaka Atwoli upate mtoto yako hayuko, tafuta kwa Atwoli. Huyo ndo mtu mnatuambia hapa ati atakuja atapeana direction. Western tuko na Natembeya na Sifuna. Watu wa Western msikie. Sifuna ndiye atatupea direction na Natembeya. Lakini hao watu wamejaza matumbo hawa. Unaona mtu amekaa tumbo imefunika mwili yote. Ati mnakuja kutuambia hapa ati hao ndio watatupea direction. Na ukiangalia mtu anasema atapewa direction, hata yeye mwenyewe kiatu hana. Mnatukuja kutusumbua hapa mtu mwenye anaoa usiku na mchana. Atwoli, kaa nyumbani kwanza. Wewe mtu mwenye amefukuza mama akatafuta mtu mwingine ndiye anatupea direction. Bwana, hiyo ujinga sisi hatutaki. Atwoli, wewe kama unataka kukula William Ruto, enda State House upewe haki yako uende nyumbani. Lakini mambo ya kupanga Western, my friend, yako iliisha na baba Raila Amolo Odinga. Ati wewe ndio ulikuwa unapanga pale Bukhungu. This time round tutakupanga na ukikataa tunakunyorosha. Na tutakunyorosha mbaya sana. Mambo ya William Ruto pale kwao akiongea Kikale. Sisi tunataka kusema hivi. Wakale wachukue kura, wasichukue kura, Ruto ni one term. Hata yeye mwenyewe amechange danger. Kwa sababu gani? Anazunguka mlima badala azunguke kwa aambie watu wachukue kura. Anatembea mlima na anaenda mahali kwingine wapigi kura. Anazunguka huko. Oh, ile watu watakusaidia my friend, watakulinda na mawe. Lakini kura hautapata huko. Hata wao wenyewe walikuambia mapema, sisi tutatembea na wewe wakukule, mwishowe wewe utatembea peke yako. So William Ruto, wewe anza kujipanga mapema. Kama ni kuiba, ipo ukitengeneza sokoi. Lakini ukiiba tunataka kutengenezea inchi, my friend, utaibika, utakuwa bankrupt very soon. Na sisi tunataka kuambia hivi William Ruto, kama ni kuiba, ipo watengeneze bank pale nyumbani kwako. Bure utaenda nyumbani na uanze kwanza kuombaomba kama deputy governor wa Vihiga. Sasa anatembea akiuza kuni. Msichunge William Ruto kuuza kuni 2027. Mchunge sana, anaweza anza kuuza kuni very soon. Atauza kuni. Atatoka kwa kuku, arudi aanze kuuza kuni. Sisi tunataka kusema hivi. William Ruto, wewe jitayarishe, barabara ya kukupeleka sokoni imeanzia mahali umesimama. Mada ya mwisho. Kuna William Ruto alisema atasafirisha watu walikuwa wanavaa sufuria. My friend, nani alikuwa anavaa sufuria? Sisi, ake Sifuna, nani mwenye alikuwa master wa kuvaa sufuria? Saa hii anavaa sufuria. Si ametulia pale Bondo. Si ametulizwa pale Bondo. Sasa bro, hujui Kiswahili, si utulie kidogo. If I need protection tafadhali. Bwana Spika, nikimalizia mambo ya kuvaa sufuria. Baba wa kuvaa sufuria alikuwa Raila Amolo Odinga. Sasa yako wapi anavaanga sufuria? Bado anavaa sufuria. Watu wa kutoka Nyanza mtumie akili, mwache kutumia kiatu. Kwa sababu imefika mahali saa hii
Usijaribu kusema watu ya Nyanza watumie akili. Rekebisha.
Tulia nikupange. Sawa, tulia. Bwana, correction yako na kujibu Sahi, Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi, hata Kisii iko Nyanza. Mimi sijataja jamii yoyote. Si Kisii wako Nyanza. Sasa mbona nikisema watu wa Nyanza mtu mwingine ana complain? Mimi nataka kuambia hivi. This time round watu wa kutoka Nyanza mfuate Orengo. Orengo ndiye atawapea solution. Na Orengo ako na hekima na akili ya kurudi hapo watu wa Nyanza. Hao watu wengine, my friend, watatafuta power mpaka mwisho. Asante sana.
Sawa, na mimi usikuje una heckle. Haya, mwenye heckle ukifukuzwa ni shida yako.
Nywele Sauce, Bunge, Prime Minister Kenya and abroad. Nimesikia uongo mingi hapa, lakini mimi nawashukuru wanabunge kwa sababu nyinyi mko na utulivu. Mumetulia mpaka msema ukweli ameingia. Sasa nimeingia, nataka niwaambie ukweli. Vitu zenye zinafanyika na William Samoei Ruto hawezi sema. Vitu zinasemanga hapa. William Samoei Ruto hawezi sema, lakini ameniruhusu mimi naweza sema. Kwa sababu mimi ndio bunge prime minister. Mimi ndio naweza sema. Mimi ndio nasema kitu ya Ruto hawezi sema.
Proceed.
Kwa hivyo hii anataka kusema, hii ndio Ruto angefaa kusema leo, lakini hayuko karibu. Point number one. Nimesikia mtu anateta hapa mambo ya bei ya gas na anaishi kwa nyumba ya anko yake. Gas utapika nayo kwa uwanja Jacaranda?
Hawezi.
My friend. So unaangalia tu mwenye anaargue mambo ya gas, unaona tu wenyewe huyu ni mtu ako na familia. Lakini mtu amekuja Nairobi jana na Uhuru bag kwa mkono.
Nyumba hana.
Analia bei ya gas. Hata Ruto arudishe gas 100, utanunua? Umejua kuna watu wengine hii Kenya wanawekea Ruto blames. Hata sasa Ruto arudishe gari ikuwe one bob, kuna wenye watakosa gari hii Kenya kwa sababu hauna bob, lakini unapinga Ruto. Mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii na Wamasai, wale watu wote wa ODM, sisi Ruto Raila Amolo Odinga alituacha kwa two term kwa broad based government, na tuko kwa broad based. Nani madam, nyamaza nimalize ukuje useme.
Ende oleke.
Usimtusi. Raila Amolo Odinga alituacha kwa two term, na mimi niko hapo mahali Raila aliniwacha, mpaka Raila mwenyewe nimuone kwa ndoto aniambie toka kwa Ruto, na si ati Bukusu anakuja kuniambia ati Raila aliniambia. Raila aongee na Sifuna awache Winnie Odinga. Kwa hiyo Raila ni mzee mjinga aje?
Broka.
Hiyo ni broker ya mtu hiyo. Raila aongee na wewe alau upigwe Kisumu. Kwani huna spirit ya Raila? Hiyo ni broker ya siasa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wana ODM, tuna support Ruto through ODM. Usiende mkono mtupu. Mimi ni mtu wa ODM, lakini Raila aliniwacha kwa Ruto. So na support Ruto, lakini mimi ni mtu wa ODM. Na Ruto ndio two term. Na nataka kuambia Wakenya leo ili mjue ni kwa nini Ruto atashinda na atashinda aje. Angalia watu wa one term, itakuonyesha ushindi ya Ruto. Ukiangalia watu wa one term unaweza waanalyze one on one, one by one. Ukiangalia mzee James Orengo, huyo ni mtu alikuwa kwa siasa wakati Ruto alikuwa class 2.
Hey, yawa.
Kalonzo Musyoka alikuwa kwa politics wakati Ruto alikuwa class 1. Vitu zenye walikuwa wanataka kuachieve hawajaachieve hadi wa leo. Kalonzo alipata tu opportunity kidogo, akajenga jela pale, imebeba Wajaluo na Wabukusu, ndio wamejaa pale, kwa sababu Mkamba hawezi fungwa. Mkamba anafungwa kazi ya kuiba tairi, unaweza fungwa? Hauwezi fungwa. Kwa hivyo ile jela imebeba Wajaluo na Waluhya. Hiyo ndio nafasi ya Kalonzo alipata. Bado mpaka saa hii anasema anataka upresident.
Akasema alikuwa ndio.
Gachagua naye hana mbegu ya nini ya kukua kiongozi. Gachagua tangu azaliwe, ile uongozi alipata ya kwanza ni ya dio ya kubeba rungu, kuchapa vijana.
Kuiba mchele.
Hiyo ndiyo kazi yake. Ndio kwa maana hata saa hii dressing code yake si ya kiongozi.
Kuiba mchele.
Saa hii ukimwona amevaa koti, anafunga msipi kama gunia nusu ya nini? Ya mahindi. Gunia imekaa hivi. Hiyo ni Gachagua. Hiyo leo amevaa vizuri sana. Gachagua akivaa vizuri sana koti imekaa kama ya maiti. Kesho akivaa vizuri koti imeanguka hii side. Gachagua kwanza anafaa kupewa jeki ya kunyorosha koti yake. Gachagua hata ikiwa president, mtatuletea shida hii Kenya. Sasa Gachagua ameenda kuturepresent America. Koti tu iko huku nyuma, koti. Koti iko huku nyuma. Koti yenye unaweza mtae mkate polepole, utengeneze nayo tena kitamba ya meza mzima. Hiyo iko tu nyuma ya Gachagua akitembea. Koti iko tu nyuma. Akitembea na songa songa, songa songa anaweza jificha kwa koti yake. Mimi nataka niwaambie, msituletee shida hii Kenya bwana. Gachagua sio kiongozi. Haya, mwingine sahii anasema ni party leader. Party leader utakuwa Na unasema harambee, mimi ni party leader, na unawacha microphone unaenda kukunywa chang'aa kwa mtungi, ndio unarudi tena. James Aggrey Orengo. Alafu saa hii amechukua mabloggers kutoka North Kamkago Ward, Orera Ward, wameenda kuadvertise Siaya. Mimi natoka Siaya. Hiyo mashini ya kutengeneza mchele iko wapi? Mtu wa North Kamkago mwenye ameshinda kwa gunia Jacaranda atamvaa overall ako Siaya anatuonyesha Siaya. Hata jui barabara ya kutoka Luanda kwenda Yala jui.
Waambie.
James Aggrey Orengo, mimi nakuambia kwa heshima baba yangu, ile kazi yenye tulielewana umefanya na yenye unafanya tulielewana. Tulielewana utupelekee songa songa Siaya. Hiyo ndio kazi tulielewana. Tulielewana utupelekee Kidero ya Suba. Nikimalizia Mr. Speaker, point moja. Namaliza dakika moja tu. Nataka kuongelea hii mambo ya Wakamba na Woria. Na mimi nataka niwaambie, na sijatusi mtu. Kwa hao watu wawili mnasema ati maforeigners ni wabaya. Hii Kenya maforeigners ndio wanatusaidia. Angalia Eastleigh, foreigners ndio tunawajengea, tunapata kazi. Wamama wetu wanawafulia huku. Wa Burundi wanatunyoa kazi yenye Mjaluo hawezi fanya. Jaluo kazi yake ni kuvaa suti asubuhi na kwenda tao. Burundi ndiye anafanya kazi ya kuuza kahawa. Na wa Burundi sasa ni werevu hata kushinda Wakikuyu. Wanauza mandazi na chai, ikibaki wanapelekea familia. Leo kazi ni mbaya, kaeni chini mkunywe chai na kahawa. Mkikuyu, wacha nimalize speaker. Mkikuyu bado anauza nguo ya maiti Gikomba. Kwa hivyo mimi nasema kwa hii mambo ya vita ya Wakamba na nini na Oria, mimi na support Oria, na support Oria. Mupige hao Wakamba sana, na wakikuja Nairobi tunawaambia tuendeni maandamano mpaka hiyo uoga yao iishe. Hakuna kitu yenye Wakamba watusaidia nayo. HB ni wewe. Na kitu ya mwisho nataka kusema, kitu ya mwisho nataka kusema, kitu ya mwisho nataka kusema, Amilo Gesa Gesa, Amilo Gesa Gesa, heshimu Gladys Wanga, heshimu Gladys Wanga, wachana na Wanga venye matako zimewachana.
Utaongea kesho.
Na ukiendelea nitakuambia maneno mabaya sana.
Bwana.